طوبى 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 لمن تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف جميع من الصلاة وتسليم.
Mlango wa nne pamoja na kiamu. Kama nilivyokuwa nimesema, sasa itakuwa ni zamu ya mashehe kutoa salamu zao. Tunaye Shekhe Ali hapa kama tulivyokuwa tumemwarifisha hapo mwanzo. Tunaye Ustadh Hassan, tunaye Ustadh Miraj, tunaye Ustadh Ali na wengineo ambao wameweza kuipamba hadhara hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Lakini tunao wazee wetu. Kwa hivyo awali ya yote, kwanza ningeomba utulivu. Ni watoto mrudi kisha kidogo, ili tuweze kutasharafu naye kwa kusikiliza maneno mawili matatu, na si mwingine bali ni Ustadh Hassan. Kwa wakati huu pengine nimpe fursa. Hakikisha aliyoko pembezoni mwako hapigi kelele, aliyoko pembezoni mwako hapigi kelele. Wale watoto pale, naomba utulivu. Ustadh Hassan, nafasi ni ya kwako. Falyatafaddal mashkuran wa maajuran inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala nuri al-anwari wa sirri al-asrari wa tiryaki al-aghyar wa miftahi babi al-yasari sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa ala alihi al-athhari wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdalihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeamrishwa kusimama katika kikao hichi kitukufu, kikao ambacho anatajwa Mwenyezi Mungu na kuswaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kikao miongoni mwa vikao bora ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba malaika maalumu na kazi yao siku zote ni kuzunguka kuvitafuta vikao hivi, kama ilivyo katika hadithi ndefu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi yatufuna fit turuqi yatlubuna ahla dhikri fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allaha tanadaw halummu ila hajatikum fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya. Sallu ala nabi. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu kuna malaika maalumu amewaandaa na kuwaumba, tofauti na wale malaika, kama ilivyo katika riwaya nyingine, tofauti na wale malaika wanaotunza amali za waja na kuziandika. Wao kazi yao ni kuzunguka katika vichochoro na barabara za hapa duniani wakitafuta watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hao wakiwakutumu ila hajatikum, njooni katika haja zenu, yale makusudiwa yenu mliokuwa mkiyatafuta yako huku, njooni. Wakija fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunia, wanawaringiza kwa mbawa zao mpaka katika uwingu wa dunia. Sallallahu ala nabii.
Na pale Mwenyezi Mungu anawauliza waja wangu wanasema nini? Wanataja yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yumajidunaka, wanataja mambo mengi, fadhila zote zinatajwa, lakini mwisho Mwenyezi Mungu katika hadithi ile ndefu anasema ushhidukum anni kad ghafartu lahum, mimi nimeshawasamehe wote waliokuwepo kwenye kikao. Sallallahu ala nabii. Maanake vikao kama hivi kuna fadhila zinazopatikana. Kwanza kuna kusamehewa madhambi kama alivyopokea Sheikh Nasiruddin Al-Albani katika Silsilati Sahiha akisema, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma jalasa qaumun majlisan, Waislamu hawawezi kukaa kikao chochote, yadhkuruna Allaha azza wa jalla fihi, wakimtaja Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya kikao hicho, fayaqumuna, halafu wakainuka kwenye kile kikao kuondoka, hata yuqala lahum, isipokuwa huwa wanaambiwa wale watu kwamba wanaambiwa qumu, inukeni mwende, kad ghafara Allahu lakum, Mwenyezi Mungu amekwisha kukusameheni makosa yenu, wabuddilat sayiatukum hasanat, na maovu yenu yote yamebadilishwa kuwa mema. Sallallahu ala nabii. Ni vikao vitukufu, vikao vyenye kheri, vyenye fadhila kubwa ambavyo vinahitaji sana watu wachukulie himma na wavipe umuhimu, kwa sababu ni vikao ambavyo kuna fadhila nyingi. Kwanza Mwenyezi Mungu huwa anajifakhiri kwa malaika kwa vikao kama hivi. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa, kharaja ala halqatin min ashabi, alikitokezea kikundi cha masahaba zake wamekaa kama hivi. Mtume akawauliza, ma ajlasakum, nini kimewaketisheni hapa? Qalu jalasna nadhkuru llaha ala ma manna bihi alaina, tumeketi hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi juu ya neema alizotuneemesha. Mtume akamwambia, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, hivi ni kweli mnaapa kwamba hamjaketi isipokuwa ni kwa ajili ya hilo? Qalu Allahi ma ajlasana illa dhaka, wakasema tunaapa hatujaketi isipokuwa hakuna kilichotuketisha isipokuwa ni jambo hilo tu la kumdhukuru Allah na kumshukuru juu ya neema alizotuneemesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ama hakika mimi sijakuapizeni na kukuapisheni kwa ajili ya kukutuhumuni kwamba ninawatuhumu mmekaa kwa ajili ya jambo, jambo baya, lakin atani Jibril, isipokuwa amenijia Jibrilu, faqala, akasema inna Allaha yubahi bikumul malaika, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa sababu yenu kwa malaika, kwamba angalieni waja wangu wananitaja na kunitukuza. Sallu ala nabii. Kwa hiyo ni vikao adhimu, vikao ambavyo vinatakiwa vipewe kipaumbele kama ilivyotanguliza awali, na ni vitu ambavyo havihitaji dalili nyingi. Dalili zake ziko wazi kwa kila mwenye akili timamu, kwa sababu mtu akikaa kikao cha kawaida tu, yani asili ya kukaa hivi watu wakakaa, asili ni mubah, ni jambo ambalo halina dhambi wala halina thawabu. Kukaa tu kamkuta mtu ameketi, huwezi kumhukumu dhambi wala nini, nia yake inaweza ikafanya akapata thawabu. Kama ameketi kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, basi kinabadilika kile kikao kuwa ni ibada, kwa sababu inna lilwasaili hukma almaqasid. Wanawazuoni wanatuambia zile wasila, zile sababu za kuendea jambo fulani, nazo zinakuwa na hukumu ya lile jambo lenyewe. Ikiwa jambo lenyewe sababu ikiwa ni ya kuendea kheri, basi yani ikiwa jambo ni la kheri na sababu itakuwa ni kheri. Ikiwa jambo ni shari, basi na sababu inakuwa ni shari. Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka katika vikao vyetu vya kheri na atujalie himma ya kuvisimamia na kuviendesha vikao hivi. Nikifika hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Ustadh Hassan ametuweka katika mazingira ambayo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ustadh Hassan nani? Faraji, samani njoo.
Kumbe kwa nia zetu Mwenyezi Mungu anatulipa kheri. Kuna huyu mtu amesimama hapa na waiteni kule. Huyu chakula cha roho kutoka kwa Ustadh Hassan, na tayari kwa sababu mapema sana alishaanza kuniambia mimi naomba niende, lakini nikamwambia hapana, salamu zako ni muhimu sana. Tumezipata hizo salamu eh? Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Hadhara yetu ikiwa inaelekea ukingoni, kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kuwa tunao mashehe wengi, na wakati huu ni wakati wa mashehe kusema, maanake utulivu unatakiwa wa hali ya juu. Mbele yetu hapa tunaye Ustadh Miraj Khamisi, yeye pia kama atatufikishia ujumbe basi itakuwa ni ahsan, itakuwa ni bora zaidi. Kuna wamama huko bila shaka maiki hii inawafika, wako akina baba, lakini pia wako wanafunzi hapa. Hawa wote wanahitaji maelekezo, ili kwa maelekezo hayo tuweze kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sisi tumeletwa si kwa jingine, ni kwa ibada. Sasa kama ni kwa hilo la ibada, basi lazima tuwapate watu wanaotuelekeza kwenye hizo ibada. Kwa hivyo inshallah, kwa fursa hii nimpe Ustadh Miraj naye aweze kutabaruku na kikao hiki cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhal mashkuran wa maajuran inshallah. Zote hizi zinakuhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona kama sitoe sauti? Imesikika? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala sayyidi
Az-Zahra Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi as-samawi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwata al-amajid al-afadil, ittaqullaha azza wa jalla. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wake na ali zake ajma'in, niwahusie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ninavyohusia nafsi yangu. Kabla sijaanza, mimi sio shekhe, katika wale wanafunzi wadogo wa mwisho mwisho, hao mbele yangu waliosimama hapa na kukaa ndio mashehe zangu. Kuna Sheikh Ali hapa kutoka kule Meru, Sheikh Abdullahi, Sheikh Ali na yule Sheikh Hassan. Hao ni mashehe zangu, mimi ni mwanafunzi wao. Hapa ninaarithi, nikikosea taitwa chemba baadaye, tafundishwa tena. Mswalini Mtume, mswalini Mtume. Mbona sauti haitoki? Chakula kipo cha kutosha. Mswalini Mtume.
Tajua msosi sauti zinatoka. Mswaleni Mtume. Sauti ndogo sana hii. Mswaleni Mtume. Natahaddath bilqalil an fadilati salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa uchache tukumbushane fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Inawezekana mtu akaona tumepoteza muda, hakuna maana yoyote. Sikiliza kitu hichi alafu ondoke nacho na uishi nacho katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye haswali alfajiri, adhuhuri, magharibi, kadhalika malaika. Sisi tunaswali. Mwenyezi Mungu hatoi zaka, sisi tunatoa zaka. Mwenyezi Mungu haendi hija, sisi tunakwenda hija. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye na malaika wake wanamswalia mtume. Fikiria vizuri hapo. Mwenyezi Mungu anamswalia mtume. Mwenyezi Mungu anamswalia nani? Ila yeye haswali alfajiri, ya dhuhuri, raka nne hizi si vitu gani? Yeye anamswalia mtume. Sisi tunafunga Ramadhani, Allah afungi. Tunatoa zaka, Allah atoe zaka. Ila anafanyaje? Shari, mbona kama upo msosi upo ndugu yangu. Anafanyaje? Sasa shekhe, tuko pamoja? Allah anamswalia mtume. Wewe unaona hii kazi unafanya ni ndogo, ni kipuzi. Fikiria vizuri hapo. Lakini lingine, sisi hatuwezi kumswalia mtume hata kidogo. Hatuwezi. Na hakuna mwanadamu anaweza kazi ya kumswalia mtume. Tunahangaika hangaika tu. Bado. Unajua kwa nini? Unapomswalia mtume unasemaje? Hebu Sheikh alisema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona? Ibada inajieleza. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, swali, tunakuomba umswalie. Wewe huwezi, mimi siwezi, yule hawezi. Kumswalia mtume sio jambo dogo. Wewe una hadhi gani? Una uwezo gani wewe? Allahumma, ewe Mungu, vipi? Ewe Mwenyezi Mungu, swali, tunakuomba wewe umswalie. Kwa hiyo sisi hatuwezi, tunamwomba Mwenyezi Mungu afanyeje? Hatuna uwezo, hatuna kabisa. Kwa jamani, kwa hiyo tuendelee kumswalia Mtume sallallahu alaihi. Kwenye sufuria kule kuna vipi labda? Shabuni. Haya masufuria vipi wewe? Tuendelee kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa faida za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bisalati ala nabii tughfaru dhunub, kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi yanasamehewa. Tumepewa ofa umati Muhammadin sallallahu alaihi, kama una madhambi mswalie Mtume unasamehewa, madhambi yanafutwa. Ambaye hana dhambi anyoshe kidole hapo. Yuko wapi? Watoto wenyewe sawa kabisa. Kwa hiyo hatujafanya jambo la kipuzi, hatujapoteza muda. Jali, tuko pamoja? Hatujapoteza muda. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad unafutiwa dhambi moja. Alafu uzuri wa ibada, hata kama huna udhu, una janaba, una hedhi, gonga vitu. Waislamu tuko pamoja? Unafutiwa dhambi. Sasa inakuwaje unamdharau mtu anayekaa anamswalia Mtume, unasema huyu hana kazi? Hana kazi? Allah mwenyewe anamswalia Mtume.
Mtu anamswalia Mtume unasema hana kazi. Halo. Sio umeniambia nasikia kule, mbona hamna kelele? Kule wapi sasa? Isa nigeresha hii. Yaani betri zimeisha. Kwa hiyo ukimswalia Mtume mara moja unafutiwa dhambi hiyo. Sasa unashawishiwa vipi usiende kwenye vikao Mtume naswaliwa? Yaani maana yake unaambiwa usiende kufutiwa dhambi na unakubali. Kwa hiyo tutenge muda tu tunamswalia Mtume. Kwa hiyo ukimswalia Mtume mara 100 umefutiwa dhambi. Dhambi kwa hali yoyote ile, hata kama hauna udhu, umeelekea kibla, umeelekea Masawi, Bereko, mswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Baki nazo zote zifanya hapo, naambia baki nazo. Unaona bwana? Kwa hiyo hatujafanya upuzi, hii tufahamiane, hatujafanya. Kwa hiyo tutenge muda tumswalie Mtume sallallahu. Haya madhambi yanategemeana, lakini so uibe mafuta taa msikitini uje mswalie Mtume, uibe viwanja vya watu uje mswalie Mtume. Hapa leo tuangalie vizuri. Uzini uje mswalie Mtume. Kuna namna yake, kuna madhambi fulani fulani, muda utoshi, njana zinauma, mswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bisalati ala nabii tuqdha duyun, kwa kumswalia Mtume madeni yanalipwa. Shida yetu sisi hatuna muda wa kumswalia Mtume, tuna haraka. Wewe hata baada ya salamu tu watu wanakimbia wanaondoka kwenye swala, baada ya salamu tu watu wameshaondoka. Kwa kumswalia Mtume unalipiwa madeni. Allah anafanya wepesi, madeni yanalipika. Tatizo ni muda. Kuna bwana mmoja alikuwa na madeni mengi. Sasa akaona namna gani atalipiwa madeni yake au yatalipwa. Akapata ushauri amswalie Mtume sallallahu alaihi. Yule bwana akaanza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akagonga vitu, akagonga, akagonga. Yule anayemdai akatokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa Mtume unamswalia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Salli wa sallim alayhi.
Tungesema People's hapa, tungesema CCM, CCM, si ndio? Na bendera zetu mitano tena, sio eh? People's Power. Lakini Mtume natajwa sheo, akamswalia Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
Chakula cha kutosha kipo. Akamswalia Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
Au muda umeisha nikae? Nimeshapata jibu. Akamswalia Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
Yule bwana anayemdai akatokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye njozi, akaonyeshwa ghorofa, akaambiwa ile ghorofa naliona hili ni la kwako kama utamsamehe yule jamaa deni lake. Yule unamdai ukimsamehe, hili ghorofa ni la kwako. Palipokucha yule bwana akamfuata yule bwana anayemdai, bwana, nimekusamehe deni, sikudai tena. Bisalati ala nabi tuqda duyun, kwa kumswalia Mtume watu wanalipiwa, Allah anafanya wepesi. So kazana kukopa, afu kazana kumswalia Mtume. Baada ya masiku machache yule bwana akawa inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hiyo tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kwa hapa naomba nishie kwa sababu mimi mwenyewe hapa nina njaa. Huu ndio ukweli. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inaonekana hata maiki zenyewe pia zimekuwa na njaa. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Raha sio raha. Wamama huko. Nikafikiri karaha. Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa fursa hii Sheikh Ali, naomba umkaribishe wajina wako, salamu zako, alafu umkaribishe wajina wako. Tunafahamu shekhe wetu huyu akiongea Ni ukurasa unakuwa umeshafungwa. Sasa naona hadhi hii ni wewe ndo ambaye unaweza ukamkaribisha. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kusema neno, salamu zako na hatimaye kumkaribisha shekhe wetu. Alafu baada tu ya shekhe kumaliza mazungumzo itakuwa ni dua, na baada ya dua alafu tutapata maelekezo kutoka kwa wenyeji wetu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilqur'ani kashamsi wa duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha wa man sara fihima sara fi dawi nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu lakini